Good evening. Karibu sana. Mara yako ya kwanza kupatana pamoja nami, umekaribishwa. Say I am who I am. I am who God say I am. I can do what God say I can do. Join me mara ingine. Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu ombi la ukombozi katika shida na ukatili. Ombi la ukombozi katika shida na ukatili. Kuna mambo ambazo tunapitia zinakuwa shida ambazo zinatuface sisi kama wanadamu, na kuna ombi ambayo inaweza kutukomboa na kututoa katika hizo matatizo na hizo shida ambazo tunazopitia. You can pray for yourself, you can change that, you can do something new, because as long as you trust, you believe God, you do listen to what God say, hakuna vile ambavyo Mungu atakataa kusikiliza sala ama dua au maombi unaomba kwa ajili ya maisha yako na pia kwa ajili ya kufanikisha kazi zake ziendelee mbele. Mungu atakujibu kama uko na malengo nzuri ya kufanikisha kazi zake ziweze kuendelea mbele. Tuko na madakika kidogo, kwa hivyo unganika pamoja nami na tuombe. Baba yetu uliye juu mbingu, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu mwenye upendo. Umetufanikisha mara ingine kukua mahali hapa na ili tuweze kujifunza. Ninaomba ukapatie watoto wako understanding, nitumie kama chombo chako. Bariki kila mmoja na blessings zinazotoka kule mbinguni, na uweze kutubariki tuweze kupokea eternal life. Asante kwa upendo wako, kwa maana we ni mwaminifu, utasikia na utajibu. Those who are hopeless wapatie tumaini, those who are sick wapatie uponyaji, those who are helpless wapatie msaada, kwa sababu kuna watu wanaokuhitaji pia physically, wamesongwa na mawazo, matatizo mbalimbali. Na muombea msikilizaji wangu, wema wako na utukufu wako ikamsaidie na ili apate kupenya na kuondokea shida na ukatili ambazo saitani amepanga mbele yake, ili asije akafikia eternal life na kupokea baraka za mbinguni, katika jina safi la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Somo tuwatoa katika kitabu cha Zaburi 22. Our main reference, kila ambacho tunachoenda kuongea kuyahusu inatoka katika Zaburi 22, main reference and key point. Key point, kila ambacho sasa tunaenda kuongea kuhusu ni ombi la ukombozi katika shida na ukatili. Shida na ukatili. Shida ni nini? Wacha tuingie katika somo. Zaburi 120. Maandiko inasema hivi. Zaburi 22 tafadhali. Niwie radhi. Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini uko mbali hivyo? Kwa hivyo jambo la kwanza amelia pale, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini uko mbali hivyo kuniokoa? Mbali hivyo na maneno ya kuungua kwangu. Hapa kuna question marks kama tatu. Sijui kama umewahi kaa chini ukajiuliza maswali ukaona dunia imekusahau, watu wamekuacha, mambo imebadilika kwako, unashindwa, which world are you living in? Unaishi katika dunia gani? Huyu ni nabii na pia ni mtumishi ambao Mungu alikuwa anamtumia. This is David. David alikuwa nabii pia. Ndio maana when Jesus comes akasema nimekuja kufulfill the law and the book of Psalms, na sheria zile ambazo zilikuwa zimeandikwa pale mwanzo. So David is a prophet ambao pia Mungu alimtumia katika kiwango ya juu, na ni kama vile tu alivyotumia au wengine. So anaposema ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kuna wakati unakaa unajiangalia Vitu zinatendeka kwako, unaona kana kwamba Mungu amekuacha. You are not happy at all. Unajiangalia hivi unasema, na mbona pengine nikasaliwa? Mbona Mungu anaruhusu nipitie haya? Mbona kama Mungu yuko, mbona hakika hii itendeke kwangu? Haitendeki kwa sababu Mungu anakuchukia, inatendeka kwa sababu ni kwa wema wa Mungu na ni kwa mapenzi ya Mungu. Pengine yamepangwa namna hiyo ili yaweze kuleta utukufu kwako. Na wimbo ambao nilikuwa nimeweka hapo nyumaye kisema, utukufu na heshima Bwana ni zako wewe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Unayemtegemea ni wewe, ngao yangu ni wewe, ni wewe usiyeshindwa. Ninayemtegemea ni wewe, ni wewe usiyeshindwa. So ni vizuri hata unapopitia shida na mambo kama hizo zote, ukijiuliza maswali, ujue ya kwamba pengine unapitia mahali hapo ili Mungu apokee utukufu. Mungu hajakupitisha mahali hapo kwa sababu anakuchukia au kwa sababu akupendi. Mungu amekupitisha mahali hapo ili pengine sifa na utukufu zimrudie baada yake atakapokuja kukutengeneza, kwa sababu unavyoangalia na kujua historia ya Mungu, jambo la kwanza anaweza kuacha ukakaa kama mtu mwenye amesahaulika, ukakaa kama mtu asiyetambulika. Mungu anataka kwanza watu wakuvunjia heshima, wakudharau, wanapokuangalia waone kana kwamba hauna maana kabisa. Wanapokuangalia wanaona umefika mwisho. Wanapokuangalia wanajua kwamba huyu sasa tumekwisha kumaliza, tumekwisha, amekwisha kabisa. Lakini haujaisha. So shida na matatizo unazopitia, unaweza omba na kuamini tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku ipo atakapokuondoa katika shida na matatizo kama hizo. Lakini kama una amani, kama una imani, inakuwa tricky. Unapata mtu anahangaika, anafanya vitu mingi, unaweza uza mali yako zingine, ukaenda ukatoa sadaka, ukafanya nini, ukaambiwa ulifungwa, ukaambiwa ulirogwa. Mambo mengine Mungu ndiye anapanga yatendeke. Hayatendeki kwa sababu umerogwa, yanatendeka kwa sababu Mungu amepanga itendeke maishani mwako. So let us continue, kwa sababu tunaendelea mbele kupokea elimu na mafundisho katika kitabu cha Zaburi 22 mstari wake ni wa kwanza. 22 mstari wa kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yes, naona Mungu amekuacha, Mungu amekusahau. Kwa nini uko mbali hivyo na kuniokoa? Kwa nini uko mbali na kuniokoa? Kukuokoa kivipi? Mungu wakati Daudi anapoongea hivi, kumbuka hii ni prophecy ambayo Daudi anatoa kwa ajili ya Mesaya atakapokuja. Uko mbali na kuniokoa. Kwa hivyo hata wewe unapopitia matatizo ama changamoto ama shida za kwako, hizo ni za kwako, lakini Mungu anakujua vile unapopitia, vile inavyotendeka kwako, yote Mungu anajua, yote Mungu anaona, yote Mungu anaelewa, na hakika atakujibu kwa muda na wakati wake. Atafanya njia kwa muda na wakati wake. Lazima atakuokoa kama vile alivyookoa Masia kupitia hayo mambo yote ambayo Daudi anatabiri au anaongea kuyahusu. Daudi alionyeshwa kwanza kabla yule Masia mwenye anakuja kupitia hapo akuja apitie. Let us continue. Tusonge mbele katika kitabu cha, tafute katika kitabu cha 22. Zaburi 9 mstari wa 10. Zaburi 9 mstari wa 10. Zaburi 9 mstari wa 10.
Ili tuweze kuelewa mahali hapo pia. Nasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani mbona uko mbali? Kuna wakati unaweza ona kana kwamba Mungu amekuacha, Mungu ako mbali, lakini kumbe hayuko mbali, yuko karibu tu, yuko karibu tu, lakini hayo yote unayopitia anayaona, anaelewa vizuri sana kila kitu unachokipitia na atakujibu. Zaburi 9 mstari wa 10 inasema hivi. Zaburi 9 mstari wa 10. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe. Nao wakujuao jina lako wanakutumaini wewe. Upendo wa mahali hapo unaponisikiliza, mtu anayejua jina la Mungu anatumaini Mungu. Mtu anayejua neno la Mungu, jina la Mungu ni nani? Jina la Mungu, that is the word of God. The word of God ikipata flow kwako, ukipata kuelewa kila kitu ambacho Mungu anachosema kwako, maandiko inatuambia ya kwamba nao wakujuao, wale ambao wanaokujua jina lako wanakutumaini wewe, maana wewe Bwana haukuwaacha wakutafutao wanaojua jina lake. Kwa hivyo kama umejua neno la Mungu, hata ukipitia shida ya kiaina gani, lazima utakuwa tu umeweka hope yako kwa Mungu. Kuweka hope yako kwa Mungu ni kuweka I think you know what about hope. What meaning when a person is saying hope ama anatumaini. Kutumaini ni kumaanisha maneno yaliyonenwa lazima yatatimia. Kama Mungu alipanga, lazima utaokolewa. Radhi. Lazima utaokolewa. Manake ni mpangilio yake. Na mipango ya Mungu hakuna, nobody can thwart with whatever God say. When God say yes is yes. Na iwezi ikapingwa na mtu yeyote. Sasa anasema Mungu, wewe unajua, unaelewa. Akasema nao wakujua jina lako wanakutumainia wewe, maana wewe Bwana haukuwaacha wakutafutao. Kwa hivyo wakati ambapo unapozidi, hata ukiteseka, hata ukipitia shida na ukatili ambao watu wanafanya kwa ajili ya maisha yako, ama pengine unaona saitani anakupiga vita sana, maisha yako imepigwa vita sana, kila kitu unaona ni kana kwamba inaenda. God is not forsaking his people. Mungu hawezi kusahau walio wake. Mungu hawezi kuacha walio wake. Lazima hakika atakujibu au atakushughulikia kulingana na maombi unayoomba. Naambia Mungu, Lord, I surrender to you, to your way. So have a way, have your way. Have your way, Lord Jesus. Have your way. I can't make it on my way. My own way, I can't make it. But you can help me to make it. God can help you to make it. Don't trust in men. Maneno ya watu wachana nao. Amini kwa maneno ya Mungu. Maana amesema mahali hapo kilio cha tabu au shida, maombi ambayo mtu anaomba wakati ambapo ako katika shida na anafanyiwa mambo ya kiukatili. Saitani anakufanyia mambo za kiukatili. Sio wewe wa kwanza wa kufanyiwa hizi mambo za kiukatili. Hapana, ilifanyika hii mambo yote ambayo unaona inazungumziwa mahali hapa yalikuwa yanafanyika kwa Yesu. What about you? Nini kuhusu wewe? Hebu tusonge mbele, manake tunasonga mbio mbio, tunaongea kuhusu main reference come in the book of Psalms chapter 22, key point, kilio na maombi wakati wa shida na ukatili. Wakati ambapo mtu unapoona shida au unafanyiwa, saitani anakufanyia mambo kana kwamba ya mambo ya kiukatili, usifikirie kwamba Mungu amekusahau au Mungu amekuacha. Mungu yu pamoja nawe, atakutetea, atakushughulikia, atakupigania because you are his own. Wewe ni wake, na ukiwa wake hakuna kitu chochote ambacho hakitawezekana. Hati kwa binadamu haiwezi, lakini kwa Mungu Yote yawezekana ikiwa waweza kuamini tu, yote yawezekana. Kama wewe unaweza kuamini tu, your faith, imani yako, ikiwa waweza kuamini tu, hata unapopitia hizo shida, hata unapoona hizo mambo za kiukatili, hata watu wanapoongea maneno machafu, lakini wewe unaamini tu. You tell God, I stand with your word. I stand with the things that you spoke in your word. It doesn't matter what the devil is trying to do, but I stand with your word. Ikiwa waweza kuamini tu, yote yawezekana. Kwa binadamu haiwezekani. Ndio maana watakufanyia ukatili. Ndio maana watakuacha katika hiyo shida ambayo uko ndani. Lakini pengine ni shida ya kutaka kujua maneno ya Mungu, pengine ni physically problem ambayo tuna face in the challenge of life, lakini Mungu hatakuacha, Mungu atakushughulikia. Wewe endelea kusonga mbele, wala usikate tamaa, wala usirudi nyuma. God is there with you. I know what you're going through. It doesn't matter what you are passing through, but I am with you. I will fight for you. I will help you. I will make a way. So therefore, you will keep moving. Ijapokuwa the word say the road is narrow. Njia imesongwa sana, njia ni nyembamba, njia sio pana, lakini I will make a way. Hapo hiyo njia nyembamba ndiye ametengeneza upitie. Pitia hapo, wacha visarakasi. Pitia hapo, wacha kudanganywa, sijui nyota yako imeibwa, sijui nini. Hii ni wakati wa shida, huwezi ukaikimbia. Hata ukienda wapi, huwezi ukaikimbia. Hata ukienda kununua kifagio, hata ukienda kununua anointing utembeange nayo, hata ukienda kuombewa, kufanyiwa nini, wakati wa shida ni wakati wa shida. Ndio maana anasema mahali hapo akiongea in Psalms chapter 9 verse 10, Zaburi 9:10, ameongea mahali hapo akasema Zaburi 9:10, ameongea hapo akasema nao wakujuao jina lako wanakutumainia wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Kwa hivyo hata kama ninapitia hii, ninatumaini Mungu hata niwacha niaibike, hata niwacha nifedhaike, nitamuomba, nitamtafuta, nitamlilia mpaka atakapokuja. Kuomba ukizidi kusikiliza kile anachosema ama anachoongea Mwenyezi Mungu. Tusonge mbele katika Zaburi 10:1, Zaburi 10 mstari wake ni wa kwanza. Neno inasema hivi: Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali? Ukumbuke unahitaji msaada. Wakati unahitaji msaada, unaona kana kwamba Mungu amesimama mbali. Unaona kana kwamba Mungu amekusahau. Unaona kana kwamba umesahaulika kabisa, hauna maana. So hiyo itakupatia mawazo na akili ya kutembea kutoka hapa kwenda pale, kujaribu kutafuta watu. Na Mungu hapendi mtu anayekimbilia watu. Hati hakuna kinachochukisha Mungu sawia na mtu kukimbilia watu. Mungu akiona unakimbilia watu, sawa sawa na yeye anafunga majibu, maana anajua jibu za wanadamu sina mwisho, wala rehema zake Mungu hasikomi. Wa kutuliza maumivu ni mpaka Mungu awe. Ni Baba wa kutuliza maumivu ni mpaka Mungu awe. Ati mwanadamu aonako problem anasemanga kama Mungu hayuko. Problem ikikomara sana anasemanga kama Mungu yuko mbali, kumbe Mungu yu pembeni mwake wala yeye ajui. Ajui wala huoni. Mungu kumbe anakuangalia. Mungu kumbe ako pembeni mwako. Mungu anakuchungulia, lakini wewe hauoni. So amesema mahali hapo, "Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali?" Question mark. Kwani kujificha nyakati za shida? Unajua wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo ingine itendeke kwako ili aweze kuona how strong are you.
We ni mtu wa kuyumbayumba ama we ni mtu ambao anasimama na neno ambalo Mungu alimwambia? Kuna mwimbaji mmoja nampenda, anasema okay, aliimba vizuri, nakubaliana na neno lako Bwana, nami nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana. Yaani nimekubaliana na neno lako, vile ulivyoniambia utanisaidia, it is doesn't matter if I lack today, maybe I have tear today, maybe I'm going through sorrow today, lakini nakubaliana na kile ulichosema. Kwa hivyo sitazama, hii shida haitanimeza, matatizo hii haitanimeza, because you are with me. It's just only passing because it's something I supposed to go through. Kumbuka hata Yesu hakupenda akienda kusulubishwa ama kusulubiwa. Alilia akaomba akasema ya kwamba mbona umeniwacha? Na hizi prophecy ambayo tunasoma mahali hapa zilikuwa zinatendeka kwa Yesu. Hazipokuwa zinatendeka kwa Yesu, ziliandikwa mahali hapo ili sikuwe kama mfano na kama warning, kwa sababu hata sisi kwetu pia lazima sitatendeka. Zinapotendeka, usije ukafikiri kana kwamba Mungu amekusahau. Watu wanaweza kukukataa, watu wanaweza kukukimbia, watu wanaweza kukugeuka, lakini Mungu atasimama pamoja nawe. Unaweza tafuta mtu wa kukutetea wakati fulani. Unaweza tafuta mtu wa kukutetea. Nani atakaye nitetea? Nani atawaambia niko na haki? Ukakosa. Lakini Mungu hatakosa kukutetea. Hata ruhusu saitani akubonde bonde. Hata ruhusu, excuse me. Hata ruhusu saitani akufinye, akuangamize kama mula wako bado hujafika. Let us continue. Kwa nini kujificha nyakati za shida? So unaona kana kwamba Mungu amesimama mbali, Mungu hataki kushughulika, amejificha nyakati hizo, na pengine uko na shida, uko na matatizo, na hiyo ndio wakati ambao unamhitaji. Relax, because God is in control. Mungu ako katika control room na hata kuacha uanguke as long as unazidi kufanya kazi yake. Wewe zidi tu kufanya kazi yake na machozi hiyo yenye unafanya pamoja. Katika hiyo machozi, katika hiyo kulia, zidi tu kupambana, zidi tu kung'ang'ana. Wewe songa mbele, because that is the work that God has been given to you. So wewe ng'ang'ana. Let us continue. I know God is faithful every time. Na kwa wale wanaomtumaini anasema kwamba hawataaibika milele. Kwa hivyo wewe ujua kwamba hakuna kuaibika siku zote. Aibu ni ya muda, ni ya kitambo tu. Hayo unaopitia ni ya kitambo tu. Baada ya hayo Mungu atayaondoa na utaona kile ambacho ameandaa kwa ajili ya mpangilio zake ambayo ako nazo kwa ajili ya maisha yako. Mipango ya Mungu haikuangi kama mipango yetu, na njia za Mungu sio kama njia zetu. So wewe endelea mbele kutegemea, endelea mbele kutumaini, endelea mbele kungoja, because I believe that the glory of God will help you. The glory of God will stand together with you. You will see the greatness and the goodness of God. You will see the glory and the power of God that He will do in your life kulingana na jinsi ambavyo unavyoomba. Maombi yako Mungu anaidhamini sana. Kwa hivyo endelea mbele na maombi, siwache maombi. Acha tuingie katika kitabu ingine ambacho ni ya Matthew 27:46. Matthew 27:46. Matthew 27:46. Matthew 27:46. What the Bible says there. 46. Hapo neno inasema, na kama saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hiyo ni kama saa, word say kama saa 9. So sio wewe wa kwanza na utakuwa wa mwisho.
He says, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Kuna wakati mpendwa, unakaa unaona kana kwamba mimi ndio napitia hizi shida peke yangu, hakuna mtu mwingine. Akauliza, mbona umeniwacha Mungu wangu? There is a time comes, you look yourself, whatever surrounding you, hauoni kitu chochote kizuri, hauoni chochote kilicho chema, unajiangalia hivi, unajikosesha maana, na unapojiangalia unajikosesha maana, basi hapo unafikiria kana kwamba umeshasahaulika, hata Mungu pia amekusahau. Maanake watu wamekusahau, hakuna mtu ambao umeenda kwake, umeongea na yeye, amekuitikia, amekujibu. Hakuna mtu, watu wote pengine wamekuita mjinga, wote wamekuita mtu asiyefaa. Lakini hayo ni majina ya watu. Kuna mmoja ambaye ako na majina yako, kuna mmoja anayekuelewa, kuna mmoja atakayesimama pamoja nawe. Hata kama umesahaulika, yeye hatakuacha usahaulike kwake. Bora umtafute katika njia za haki na kweli, usimame katika njia zake, utafute neno lake. Kumbuka neno ndio kitu cha muhimu. Ukiwa na the word of God, hakuna mambo mengi, hata kuomba utajua. Ndio maana tumeambiwa kuomba katika nyakati za shida, sio kuombewa. Wewe kila wakati unaombewa, unaombewa, unaombewa. If you have the word, wewe omba. Ukishajua Mungu lazima ujue na kuomba. Ukishajua kuomba, wewe sio mtu wa kuombewa. Sasa unaweza jisimamia wewe mwenyewe uombe. Hayo mengine ambayo imebaki ni kufanya kazi ya Mungu. Kama ni shukrani zako, pengine dhabihu zako ama sadaka zako unapenda kutolea Mungu au whatever, that is maybe is just only testing of your heart. Mungu anakujaribu, so unakuwa mtu mwaminifu katika hiyo. Nitamtumikia Mungu because you offer to work with God. Na hakika Mungu naye akiona ya kwamba uko na mzigo ya kutaka kujua mapenzi yake na ufanye mapenzi yake, unapoendelea mbele kufanya kazi yake, chochote utakachoomba sio kuombewa. Toweni maindi yenu kila wakati kuombewa. You can pray in your house. Hii ingine ambayo tunafanya ni ushirika. Na ushirika inatu sharpen, inatufanya tuwe watoto watu werevu. Naamini ya kwamba unabarikiwa kwa ibada hizi ambazo ninazokuletea. So ukitoka mahali hapo, you know what to do. And if you know what to do, do it. If you don't know what to do, nitafute, kwa sababu niko mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tunataka tufanye kazi ya Mungu kukomboa Kenya, kukomboa Israel by now, to bring, tuondoe ile old Israel, tuweke new spiritual, tulete new spiritual Israel, the people that they are going to serve God, they are going to worship God, they are going to glorify the Lord. So let us continue. Katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 3 mstari wa 24, Ayubu 3 mstari wa 24, 3:24. The Bible says there, Job 3:24, kwani kuugua kwangu kwaja kana kwamba ni chakula. Asikiliza pale amesema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Hapa hawa watu wote walipitia the same that problem that maybe you are facing, that maybe you are going through. So the day Job was saying, kwani kuungua kwangu kwaja kana kwamba ni maji, kwaja kana kwamba ni chakula. Yaani unaugua, unaugua, hii inatoka, hii inakuja, hii inatoka, hii inakuja, mpaka unafikiri kana kwamba umesahaulika. Unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Unaona kana kwamba dunia imekugeukia. Lakini kama you are the servant of God, umekeep to serve God, umekeep kumtumikia Mwenyezi Mungu, Mungu atatenda mapenzi yake katika maisha yako. Ataruhusu pengine mambo haya yote yaweze kufanyika kwako, na hayatafanyika kwa sababu anakuchukia, atafanyika kwa sababu utukufu na heshima ni zake. So after that kutendeka, watu wakukimbie. Sasa anakujanga naye anafungua gala yake, anasimama pamoja nawe. Maneno ile walioongea, kiangalia kama huyu mtumishi anayeongea mahali hapa alikuwa na mali, marafikize waliongea wakasema, huyo amewachwa na Mungu, huyu amekuwa mtu mgaidi, Mungu amemsahau, Mungu amemwacha. Unaweza ona kana kwamba Mungu amekuacha, lakini Mungu hajakuacha, Mungu hajakusahau. Yuko pamoja nawe akushughulikie, yuko pamoja nawe akujibu, yuko pamoja nawe kwa wakati na muda wake. So continue serving the Lord, continue worshiping God, continue hear the voice of God, because he will do you good. Atakutenda mema katika mapito yote unayopitia, atakutenda mema, hata kusahau au hautasahaulika. Acha tusonge mbele. So anasema hivi, na kunguruma kwangu kumemiminika kama maji, na kunguruma kwangu kumemiminika kama maji. So analia, anasema kwa nini kuugua kwangu kwaja kana kwamba ni chakula? Yaani naugua. Hii kuugua ambayo naugua inakaa kama ni chakula kila siku, kila siku, kila siku, mpaka unaona kwani ni mimi tu? Kwani mapito ambayo ninayopitia haina mwanzo na mwisho? You can ask yourself, hii mapito ninayopitia kwani haina mwanzo na mwisho? Mwanzo wake ilikuwa na mwisho wake iko. Lazima Mungu atatenda, lazima atakujibu, lazima atakushughulikia. Wacha tusonge mbele kwa sababu ni vizuri sana kuelewa. Twende katika kitabu cha Ayubu 6:10 na Job 6, Ayubu 6 mstari wa Ayubu 6 15, 6:15. And the Bible says there, vilivyokuwa vyeusi, vilivyokuwa vyeusi kwa sababu ya barafu, ambamo theluji hujificha. Samahani sana, ni 15, tumesoma 16. 15 inasema, ndugu zangu wametenda udanganyifu kama kijito cha maji, mfano wa fumbi la vijito vipitavyo. So ndugu zangu wametenda udanganyifu kama kijito cha maji. Whatever they are doing ni mambo ya udanganyifu. Satan, his work is to lie, kukuwekelea, kukuona haufai ku inherit the things of God. Ndio maana amesema ndugu zangu wametenda udanganyifu kama kijito cha maji, mfano wa fumbi la vijito vipitavyo. Mtu akishafanya udanganyifu, udanganyifu ambao amefanya, basi naenda kuna mtu anaweza kuamini hiyo ni kweli. Mfano imesemekana mfano wa fumbi la vijito vya vipitavyo. So kwa mfano tu anaongea hapo, anasema kwa mfano ya vitu ambazo zinapita. Unajua kijito cha maji ni kitu ambacho kinachopita tu, hakidumu milele. So kwa mfano ya vitu ambavyo vinapita, wamefanya udanganyifu, wameona kana kwamba hii sasa huyu sasa tumemweza. Lakini waambie yanapita kwa sababu uta overcome. Mungu atakuwa pamoja nawe, atakujalia mema, atakujalia amani na utukufu wake itakusaidia ku inherit the kingdom of God.
the eternal life. You will receive the blessing of God that coming from heaven, and you will receive the eternal life that God is promised. So therefore, it's upon to them, they will be shocked. Takuwa ko shock, hey, kwani ulipersevere namna gani? Uli overcome namna gani? Lakini as long as Mungu yuko pamoja nawe, uta overcome tu, utayashinda yote. Acha tuende katika kitabu cha Marko 15 mstari wa 34. Although inaongea kitu moja na ile ambayo tumesoma kwa Mark, lakini mzuri tu tukarudie. Marko 15, that is now Old New Testament. 15 mstari wake ni wa 34. Inasema hivi, 34, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" Question mark, sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? So hii prophecy ambayo tunasoma mahali hapa ni kitu inayotendeka kwa Yesu Kristo. Inapotendeka kwa Yesu Kristo, basi hata sisi hatuna budi kusema kana kwamba inaenda kutendeka kwetu, itatendeka kwetu. Utaona kana kwamba Mungu amekuacha. Yesu alifika mahali akalia, akaona Mungu amemwacha, akaona Mungu amemsahau, akaona, ah, jamani, kwani sina maana tena? Ah, jamani, nimesahaulika, mbona umeniwacha? This is the Lord is crying. Kwa sababu gani? Ukirudi katika flesh, anasema roho inatamani, lakini mwili ni dhaifu. Roho imechoka, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hivyo omba Mungu. Maombi tunaoomba ni kuovercome dunia, kuovercome mwili yetu sisi wenyewe, kuovercome the enemy, the Satan, ili tuweze kupokea ushindi ile ambao Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Lazima tujiami. Ujiami kwa ajili ya kuovercome physical things, overcome even your body. Jesus was crying there. Kasema, "Mungu wangu, mbona umeniwacha? Mbona uko mbali?" Na hiyo imekuwa kama saa 9. Mateso yamekuwa kama moto, yamekuwa mingi. Ameona, "Ah, hapa nimesahaulika jamani, Mungu amenisahau, Mungu ameniwacha." Mungu hawezi kukusahau, hawezi kukuacha ujipiganie we mwenyewe. Lazima atatenda, lazima atakujibu, lazima atakushughulikia upate way forward. So I may not know what you're going through today. Maybe the sorrow, maybe the pain, una mambo ambayo yamekuchoma mpaka ukikaa mahali pengine peke yako unajifikiria, unajiangalia hivi, unaona, ah, jamani, na mimi haya mambo yamekuwa yakinifuata sana, yamekuja kwangu kana kwamba ni chakula. Kila mara napitia hii, kila mara napitia hii, nitafika lini? You persevere, continue walking because God is there with you. It doesn't matter where you are today, because there you are today is the Lord who puts you there. Aliweka Ayubu pale. Ayubu alipitia mambo mazito, lakini hakuisha. Mwisho wake ilikuwa mzuri kuliko hata mwanzo wake. So usijalishwe, pengine kuna watu wenye wamekutangulia, pengine kuna watu waliofika mbele yako, pengine kuna watu mlianza nao na muko class moja, muko the same, lakini as long as God is with you, you are not going to fail, or God is not going to fail you. You just continue, follow His word, just continue, do His will, just continue, bless His name. Glorify Him, I mean, not blessing the name of the Lord. You can't bless it because it's already blessed. So glorify His name. But in your heart, because I sing, "Bless the Lord, O my soul." And the word say, amebarikiwa yeye ajaye kwa neno la Bwana. So mtu anayekuja na neno la Bwana amebarikiwa. Even Jesus, because he's coming in the name of the Lord and the Father, amebarikiwa zaidi. Wacha tusome kitabu cha mwisho katika Waibrania 5 mstari wa 7. Waibrania 5 mstari wa 7. Waibrania 5 mstari wa 7 inasema hivi. Waibrania 5, no, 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 5, 5:7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Siku za mwili, sio siku hii mwili tunapigana sana tu overcome. Yeye siku hizo za mwili wake alijitahidi, alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. So siku za mwili wako, because these people wanakupiga vita ili ukuwe tired. Kama una serve God, kama unamtumikia Mungu, urudi nyuma, usikie kuchoka. Pengine kuna vitu nzuri ambao Mungu amepanga ako nazo, ameziweka mbele yako. So hao wanakupiga vita ili upate kuchoka, upate kusahaulika, upate kurudi nyuma kule ulipokuwa, ili the plan of God isije ikatendeka au ikatimia kwako. But I'm here to pray with you. Mungu akusaidie, Mungu akusimamishe, na wewe pia omba. Usitegemee tu wewe kuombewa. Omba, be strong. Understand who you are. Don't be discouraged because the way you are looking yourself, because the way people are looking you. Understand who you are. Trust in God. Trust in yourself. I can do it. We can do it. You say that we are one with God. I am with God. And as long as I'm with God, even when Jesus is with God, because he said that mimi na baba yangu tuko pamoja. Na kama Mungu ako pamoja na mbona haya yote anapitia, mbona paka anasema Mungu, unafikanga mahali hata kama uko pamoja na Mungu, unaona kana kwamba Mungu amekusahau. Lakini hii inakuremind tu ya kwamba Mungu yuko pamoja na you and God, you are one. So persevere, fight, believe. Because with God all things are possible. Hakuna kisichowezekana. So amesema alimtolea yeye yule ambaye anaweza kumwokoa katika mauti. We mwili wako unatolea nani? Umejitoa kwa ajili ya yule ambaye anaweza kukuokoa katika mauti, ama umeitoa tu? Ye siku hizo za mwili wake. Kwa hivyo kuna siku za mwili ambao mwili hii inadhoofishwa kabisa. Unasikia umedhoofika, unasikia una nguvu, unasikia umeisha. Saitani anataka kugandamisha. Be strong. It's not the end of the road. Because even hata kama ukisema kwamba I will not be strong, you can't change anything. There's nothing you're going to change. So what you're supposed to do to encourage yourself to be strong, to help yourself is to be strong. Even when God is going to look at you, nasema yes, that is my son. Yes, mwili haitaweza yote, lakini pale usipoweza atakuwezesha. Manake ni mwaminifu. Haleluya. Na Mungu akisema ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, atatenda yale ambayo wewe huwezi kufanya. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Kwa hivyo alifanya maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Hivyo kama we ni mtu unayesikianga neno la Mungu, unaweka neno la Mungu jinsi ilivyo, Mungu atakusikiza. Lakini kama neno la Mungu zinakujanga kwako zinapita, wewe uko hapo busy kwa sababu unataka shida zako zikuwe solve, ndio ujua kwamba Mungu wako. Kuna zingine hata ziondokangi, Mungu anaziweka zinakaa mahali hapo. Lakini the more unazidi kumtumikia Mwenyezi Mungu, the more unapata favor before God. That way unaona hata Paul alikuwa anaombea watu, na when he was praying for people, yeye pia ako na kamwiba kake yenye kinamdunganga. He was sick. Lakini hiyo imaanisha kwamba sasa aende aanze kutangatanga huku na huku, vile unaonanga watu wengine, mtu kwa sababu amekuwa mgonjwa atoke hii kanisa aende hapa, aende ambiwe nyota yako ngiri kama atoke hapa aende. You stay there, pray, because the word says siku Samueli alimtolea yule ambao, wewe tolea Mungu, wachia Yesu atawale, na hakika mambo yote yatabaki kwa salama. Mungu akubariki na akutende mema, fadhili zake zisimame pamoja nawe katika mambo yote ambayo unayohitaji. Trust in God. That is the end of our confirmation. Maybe uko mahali hapo, you need a lot of prayer, you can be in touch in 0716 55 9199. Andika ujumbe yako tafadhali, tangulia na jina lako, kule unapotoka, maeneo ya Nairobi ama maeneo gani. Utukufu wa Mungu Ikishuka kwako, kila kitu kitabadilika. So therefore I am ready to serve you, I'm ready to help you, to pray together with you, ili na pia sio kuomba tu, kukufundisha. Kama unataka kujua hizi neno zaidi, jinsi ambavyo ilivyo, kilicho cha muhimu maishani mwako ni neno, na utakuwa uhuru. Make sure you subscribe ili uweze kupata message hizi moja baada ya ingine. Tukitoa hii, kuna ingine ambayo inakuja na itakuwa ya baraka kwako, manake ni vitu ambavyo vinaenda kuchange your life. Mungu akubariki na aweze kukujalia kupokea eternal life. Tuamini na tuombe. Our Heavenly Father, we thank you. We give you the glory and all the honor. You are so very faithful. There is nothing that you can't do. Yote inawezekana kwako. Nakabidhi mtoto wako mikononi mwako, mwokoe na shida na mambo ya kiukatili ambao pengine maadui amempangia, ambao pengine ye mwenyewe saitani amepanga maishani mwake. Mpatie nguvu ya kuovercome. In the mighty name of Lord Jesus Christ, be together with them, with his family, na ushindi wako iweze kuonekana. In the mighty name of our Lord Jesus Christ we do pray, trusting and believe. Amen and amen. Bwana akubariki na kutende mema. See you later.